Kwamba wakina mama tunapata sehemu ambayo ni muhimu, ambayo sisi wakina mama tukienda pale tuwe tunajitambua kwamba hapa kweli tuko mahali ambapo ni pazuri. Maana akina mama sisi kama akina mama, watu wote hawasingekuwepo bila mama. Alafu tena mheshimiwa akatusaidia bati za nyumba ya daktari. Bati zile zimeletwa, zimepigiliwa juu, alafu sola tumeletewa pale. Daktari alikuwa anatumia kibatari na tochi. Tukalia tukasema, uwi jamani, wakina mama tumekosa nini? Lakini mheshimiwa akatusikiliza akina mama, akasema mama poeni, mtakuwa pazuri.
Nafasi ya ubunge, muendelee kutuamini tena katika nafasi ya ubunge. Tukija na maombi hayo, maana yake tunakuja na hoja. Huwezi kuomba kitu bila kutoa sababu kwamba kwa nini wewe unastahili na wale waombaji wengine hawastahili. Hata sisi kama Chama cha Mapinduzi, sababu tunazo, hoja tunazo, kwa nini tunaomba. Na sababu hizi na hoja hizi hazihitaji kupigiwa kelele sana, kwa sababu pia zinaonekana katika macho yenu na zinaonekana katika maisha yenu ya kila siku, kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ambapo mmetupa dhamana ya kutoa diwani kwenye kata hii, na katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ambayo mmetupa dhamana ya kutoa mbunge katika jimbo hili, na katika kipindi cha miaka 5 iliyopita ambapo mmetupa heshima ya kutoa rais kutoka chama chetu, basi kuna mambo tumefanya yanaonekana, yamezaa matunda, na mambo hayo pekee yanastahili tena kuaminiwa kwa dhamana kama hizo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Wanasema kizuri chema chajiuza, kibaya chajitembeza, au nimekosea? Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi chajiuza, na mnaona chema chajitembeza, kwa maana kinabidi tutumie maneno mengi, nguvu kubwa kutoa ushawishi. Sasa tukija mbele yenu lazima tuwape heshima pia ya kuelezea kwa nini tunaomba tena dhamana, mambo gani tumeyafanya, yapi tumefanikiwa, yapi hatukufanikiwa, sababu za kutofanikiwa, lakini pia mambo mapya ambayo tutayafanya tumeahidi katika ilani yetu, ambayo tunaamini kabisa yanagusa mahitaji na maslahi yenu wananchi wa jimbo letu la Bumbuli, wa kata hii ya Dule na wa nchi yetu ya Tanzania.